Moja kwa moja mtazamaji, mimi nitakuwa na kuelekeza katika kaunti ya Samburu ambapo mwenzangu Sarafina Robi yuko katika kaunti hiyo anafuatilizia yale mashindano ya ngamia katika eneo la Maralal. Tukirudi tutakuwa tunaingia katika mduara wa maliwazo, usiende mbali.
Naam, hujambo Zainab, ni siku ya pili tunakujia kwa njia moja kwa moja mbashara kabisa kutoka eneo la Maralal katika gatuzi ama kaunti ya Samburu, ambapo tumekuja kufuatilia sherehe za mashindano ya ngamia katika eneo hili la Maralal, ambapo ni sherehe za kimataifa ambazo zimekuwa zikifanyika kwa zaidi ya miaka 31 na hapo awali zilikuwa zimesimamishwa kwa takriban miaka mitatu, lakini zimeweza kurejea. Na kama tulivyokuwa tumekujuza hapo jana ni kwamba matayarisho yote yalikuwa yamewekwa sawa, watu walikuwa washafika tayari kuweza kuanza sherehe hizi, na hii leo vile vile tumefika hapa kuweza kuhakikisha kuwa tunakujuza wewe yote yanayofanyika, kwani si sherehe tu za mashindano ya ngamia, ni sherehe vile vile zinazohusisha spoti kadha wa kadha ambazo zitakuwa zikifanyika katika eneo hili, na vile vile watakuwa wakizingatia utamaduni wa Kisamburu. Utakuwa tukionyeshwa ama tukiwaonyesha watazamaji wetu mambo kadha wa kadha kuhusiana na Wasamburu, jinsi wanavyovaa, vyakula wanavyokula, mavazi wanayovaa, na vile vile kuweza kuwajuza kuhusiana na densi na nyimbo za Kisamburu na vile vile za Kimasai. Basi hapa hii leo naungana na mmojawapo wazee wa Kisamburu ambaye hapo awali alikuwa ni mwenyekiti wa mashindano haya ya ngamia ambayo yanajulikana kama the International Maralal Camel Derby, na atakuwa anatueleza tu zaidi kuhusiana na utamaduni wa Kisamburu. Karibu sana katika KBC Channel 1.
Asante. Asante sana.
Tueleze jina lako.
Mimi naitwa Moses Leneroshi. Mimi ni mzee mmoja wa Samburu na vile vile nilikuwa katibu wa kaunti hii kwa miaka karibu 20 na kitu. Kwa hivyo mambo ya Camel Derby vile vile nielewa.
Unaelewa. Sasa tueleze mashindano haya yalianza lini, yalianza mwaka gani na ni kwa nini yalianza?
Mashindano haya ilianza miaka 31 iliyopita, na mara ya kwanza wakati ilianza ni kwamba yule ambaye ameanzisha ni mzungu mmoja anaitwa Mwingereza, anaitwa Malcolm, pamoja na mwenzake anaitwa Walker, na vile vile tulikuwa na katibu wa kaunti hii ambaye vile vile alikuwa amestaafu anaitwa Patrick Lewarani. Waliungana pamoja na wakaleta ngamia, wakanunua ngamia. So ngamia madhumuni yake wakati walikuwa wananunua sio tu kwa sababu ya Camel Derby. Camel Derby ilikuwa haijulikani wakati hiyo. Ngamia walilete ili itumike na watalii, kwa watalii wakienda camping kwa milima hii ya Kirisia, wakielekea kule Lake Turkana. Kwa hivyo walileta hizo ngamia ili watumike na watu, na baadaye basi waliona kwamba bwana, tumekuwa na ngamia nyingi na wakati hakuna watalii hizi ngamia zinakaa bure. Kwa hivyo walionelea kwamba ni heri tuanzishe mbio ya ngamia, na walianzisha polepole mbio ya ngamia, wakianza kushika kasi polepole polepole, watu hawakuwa wanajua, na vile vile sponsors hawakuwa hakuna na sponsor. Kwa hivyo walijaribu kidogo, wakapata sponsor kutoka Safaricom ambayo walisaidiwa na Michael Joseph, wakapatiwa pesa kidogo, ikaanza polepole, ikaanza polepole, basi ikawa kwamba ikashika kasi mpaka ikajulikana kule nje, na tukaanza kupata watalii wengi au watu wengi kutoka nje wanakuja kwa sababu ya Camel Derby. Na vile vile tumeshukuru kwa sababu hawa watu wanaitwa KTB, hawa vile vile wamekuja wametusaidia, na vile wametusaidia ni kwa sababu ya publicity ya nje na vile vile ya ndani, walikuja wakatusaidia, na watu wengi wakajua kwamba hapa Samburu kuna mchezo ambayo ni ya kipekee ya Camel Derby. So wazungu walianza kuja, hata zile ngamia watu walikuwa wamenunua zikawa chache, ilibidi sasa sisi tutafute ngamia kutoka pale pengine. Kwa hivyo ilitubidi tuende pande wa Marsabit, mahali inaitwa Kor, kutafuta wale Warendile ambayo wana ngamia kwa wingi. So tukaungana na hawa vile vile, hawa wakaleta ngamia yao mpaka hapa, na vile vile mchezo ikaendelea kuwa kubwa. Basi tukaenda pale vile pande ya Laikipia, shamba moja inaitwa Almaisor kwa Evans, mzungu mmoja hapa anaitwa Evans ambaye vile vile yeye ako na ngamia na akaleta ngamia zake hapa, Na mchezo ikaanza polepole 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 mpaka ikashika kasi, basi ikawa kitu kubwa sana.
Na ni aina gani ya ngamia ambao wao wanashiriki katika mashindano? Ni ngamia yoyote tu analetwa ama wapo wale ambao wao wanateuliwa kwamba huyu anafaa kuwa katika mashindano ya kukimbia kwa ngamia?
Ngamia inaletwa kwa aina zote, lakini kabla ngamia kukimbia tunaita madaktari ya veterinary, wanakagua hizi ngamia waone kama ngamia gani inaweza kukimbia na gani hawezi kukimbia. Kwa hivyo wakiangalia hii hawezi kukimbia, inaondolewa kwa race. Kwa hivyo hiyo ndio tunafanya.
Na zaidi tu na kukimbia, hizi ngamia zinawafaidi ni kivipi nyinyi kama jamii ya Kisamburu?
Hizi ngamia inatufaidi kwa sababu kwanza wakikimbia, yule ambaye ana shida anapata pesa mingi sana, kwa sababu ukipata shilingi 70,000 wakati huo, ukiwa umeshinda, kwanza kwa wale tunaita wale ambao wana experts, kwa sababu kuna wale experts ambao wanakimbia na hawa ni wale ambao wamekuwa trained, wanajua wametrain ngamia zao, ngamia wanajua kukimbia, na vile vile hawa wanakimbia kilomita nyingi sana, kama 21 kilomita race wanakimbia hiyo kilomita, na hawa wanapatiwa zawadi kama shilingi 70,000 na vitu vingine ambayo inafurahisha hawa. Kwa hivyo kupata shilingi 70,000 kwa kukimbia kwa ngamia ile faida wa Samburu sana. Na vile vile kama tuna wale wanaitwa amasha. Amasha ni wale watu ambao hawajui kupeleka kukimbiza ngamia. Zaidi wale ambao tunapatia hiyo nafasi ni watu kutoka nje, hasa wazungu na wale wa Afrika ambao hawajui ngamia ni kitu gani, pengine wametoka Nairobi wanakuja kuona ngamia. Kwa hivyo tunawapatia ngamia, na hizi ngamia vile vile ukitaka kupanda huwezi kupanda bure, unakodesha. Kwa hivyo hata mwenye ngamia anapata pesa, kwa sababu ni kama unakodesha gari tu. Kwa hivyo
Na mnakodisha na shilingi ngapi?
inategemea masikizano. Kuna kamati kama kamati hilo kamati inakaa chini na kusikizana na wenye ngamia, wataanza kulipisha kiasi fulani ili ile charges iwe uniform, isije kwamba huyu analipisha juu mwingine analipisha chini. Kwa ile kamati ambayo iko ina control ile pesa ambayo wanalipishwa. Kwa hivyo na vile vile inatangazwa kwamba ngamia, kutaka kuomba ngamia pesa yake ni hii na hii.
Na ngamia inaweza kataa mtu asipande kweli wakati kama huu wa mashindano?
Ngamia saa ingine anaweza kuwa mkatili sana. Ngamia unaweza kupanda anakataa kuamka, ama ngamia mtaona hata leo au kesho. Ngamia unaweza kupanda saa ile wanasema ngo, watu wakimbie, unaona mmoja amekataa kwenda kabisa, anapiga tu kelele korrrr, na mwenyewe inakataa inakataa katakata. Kwa hivyo hata unajua hata ngamia iko na meno, kwa hiyo saa ingine inarudisha kichwa hivi, watu wengine wanaogopa. Kwa hivyo sio kila mtu anaweza kupanda ngamia, watu wanaweza kupanda ndio, lakini uzuri ni kwamba they are trained, kwamba wamekuwa trained, lakini saa ingine wanaweza kuwa they become very notorious.
Na ukilinganisha hapo awali na sasa hivi, ngamia wamepungua ama ndio wanazidi kuongezeka?
Ngamia inazidi kuongezeka kwa sababu hasa kwa Wasamburu sisi tulikuwa tuweke ngamia kwa wingi, lakini sasa sababu ya drought ambayo imezidi kila wakati, kama safari hii tumekuwa na drought ya miaka 4, lakini unakuta ngamia ni drought resistant, yeye asikii hiyo taabu ambayo ng'ombe anasikia, na vile vile ina browse, inakula miti huko juu, si hii nyasi ambayo inakuliwa na ng'ombe na mbuzi. Kwa hivyo inakuwa nzuri sana, watu wanaanza kujua kwamba ngamia ni kitu ya maana sana, kwa sababu inatupatia maziwa na vile vile nyama.
Mashindano haya yalikuwa yamesimamishwa kwa takriban miaka 3 kutokana na janga la COVID-19. Hilo liliweza kuathiri vipi na mliweza kuhisi vipi kipindi hicho?
Kwa hiyo miaka 3 ambayo tulikuwa na COVID, kweli tulipoteza mingi, kwa sababu wale watalii ambayo unajua hata watalii wakija kwa sababu ya ngamia hawakuji tu kwa sababu hawafaidi Samburu peke yao, wanafaidi Kenya kwa jumla. Kwa hivyo kwa hiyo muda ya miaka 3 tulipoteza kabisa. Kwa hivyo watu hata safari hii watu walikuwa na hamu na hamu kabisa ya kuona kwamba hii sherehe imeanzishwa, na hata kama walikuwa hawajakuwa tayari kabisa, maana kawaida tulikuwa tumeweka iko na tarehe yake kwa miaka hizo zote 31. Hiyo sherehe inafanyika tariki 31 mwezi wa 8 kila mwaka. Lakini safari hii kwa sababu hatujakuwa tayari kabisa, tukasema tu wacha tuanzishe ili mwaka ujao Ibe imefana zaidi.
Zimerejea kwa sasa. Ni mikakati ipi ambayo imeweza kuwekwa kuhakikisha kuwa itaendelea na itakuwa inafanyika kwa hizo tarehe ambazo mlikuwa mmeweka, kuhakikisha kuwa watalii pia pale nje wanajipanga, wanajua ikifika hii tarehe 31 nafaa kwenda Samburu kwenda kuangalia mashindano ya ngamia? Ni mikakati ipi ambayo imeweza kuwekwa ili kuweza kuhakikisha kuwa zinaendelea hizo sherehe?
Nafikiri kama tutapata shida kama ile tulipata ya COVID ambayo hatukuwa na namna hiyo, ni kitu ambayo imeaffect dunia nzima. Hata wale watalii ambao wangekuwa wangekuja kwa sababu ya COVID hawangeweza kuja. Kwa hivyo kama hatuna watalii na vile vile watu kukaa pamoja haikuwa naruhusiwa. Kwa hivyo kama kuna shida ingine itatokea kama hiyo ya COVID, nafikiri Camel Derby itaongezeka, itakuwa maarufu, itakuwa very unique, na nafikiri hata kiwanja haitatoshea watu. Pengine ningeuliza county government watafute kiwanja kubwa ambayo itatoshea watu na itatoshea events, kwa sababu sasa sio ngamia peke yake, kuna events zingine nyingi ambayo inaendelea hapa. Kwa hivyo hii kitu one thing itatufaidi sana. Hata ukisikia sasa Wasamburu, ukisikia radio ile inaitwa Serian ile ya Samburu ambayo inataka kuelekea Samburu. Leo nilikuwa nasikiza asubuhi, kila mtu anasema tukutane wapi? Tukutane Yare, tukutane Yare. Na hapa Yare watu wanakutana, sio mambo mengi, kwa sababu hata watu ambao hawajaonana kwa muda mrefu wanakuja kuonana hapa Yare. Kwa hivyo tunafurahia kabisa, kwa sababu inatuleta tena sisi wote tuwe kitu moja. Kwa hivyo itaendelea na itaendelea kupanuka.
Na vile vile imeweza kuendeleza vipi jamii ya Kisamburu hasa katika sekta ya kiuchumi sherehe hizi?
Imetusaidia sana kwa sababu ile pesa ambayo watu wanakuja kutoka sehemu mbalimbali, pesa ambayo hasa useme kama watu wa biashara wanauza vitu yao, unaona ukitembea hapa yote kila watu wamejaa, kila mtu kuna kibanda yake, na watu wanatoka sehemu mbalimbali wananunua vitu mingi sana hapa, Kimasamburu, Kimasai, vitu mingi ambayo wananunua hapa. Na vile vile si hapa peke yake, tuna vile vile sceneries. Kama ukienda mahali inaitwa Malaso, utaona ile escarpment kubwa sana. Vile tuna pahali pengi ambayo ni ya kuvutia watalii. Kwa hivyo pesa mingi tabaki hapa na ile uchumi ya kaunti hii itainuka juu.
Na ni nini mnaweza taka serikali iweze kuwekeza ili kuweza kuhakikisha kuwa sherehe hizi zinaweza kuwa hata za kufana hata zaidi?
Kile tunataka kaunti ifanye, kwa sababu hii wakati tulikuwa tumeanzisha Camel Derby hatukuwa na county government, hatukuwa na county council, tulianzisha tu kama kikundi kidogo tu ya ile vile nimesema yule mzungu Malcolm, na baadaye kufariki yeye, hii kitu vile vile kasimama. Lakini baadaye tulikuja vile vile bibi yake alikuwa ameoa Mwafrika, Mkenya, lakini baada ya miaka wale sponsors baada ya kufariki wakatoa sponsorship yao, na hii kitu kakaa karibu miaka 4 tena bila kufanya kazi. Kwa hivyo bibi yake alisema tuanzishe tena, na akaniita, ndio nikawa chairman, nikaanzisha Camel Derby hii tena kwa miaka ingine 14. Kwa hivyo ni kitu ya muhimu sana, na naomba county government maana hii event ni event tu, hakuna mahali ingine Kenya na vingine kwa Afrika hata ni kidogo. Kwa hivyo ningeomba county government ifanye publicity hata huko nje, ili watu watalii wapate kufika hapa na kutuletea rasilimali.
Bila shaka mtazamaji, kama ulivyosikia, anatujuza tu zaidi kuhusiana na mashindano haya ya ngamia. Bado tunayo mengi ambayo tutakuwa tunayazungumzia kuhusiana na sherehe hizi ambazo zinahusiana na mashindano ya ngamia zinajulikana kama The International Maralal Camel Derby. Bado tunayo mengi ambayo tutakuwa tukizungumzia kuhusiana na utamaduni wa Kisamburu. Kwa hivyo kwa sasa tunachukua pumziko fupi sana, tunarejea, usiende mbali. Karibu Tena mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekujuza hapo awali, ni kuwa tunakujia kwa njia moja kwa moja mbashara kabisa kutoka katika eneo la Maralal katika kaunti ya Samburu, ambapo tunaendelea kufuatilia mashindano ya ngamia ambayo ni ya kimataifa ambayo yalianza hapo jana, lakini kirasmi yanaanza hii leo, pamoja na mambo mengine mengi kuhusiana na utamaduni wa Kisamburu. Na hapo awali tulikuwa tumeguzia guzia tu mambo kuhusiana na ngamia, ambapo tulikuwa tunachambua chimbuko la mashindano haya, kwa nini yalianza na yamekuwa hapa kwa muda gani, ambapo tumeweza kuelezewa na mzee Moses Lenai Roshi ambaye alikuwa vilevile hapo awali ni mwenyekiti wa mashindano haya na vilevile ameweza kuwa karani wa kaunti hii kwa muda sana. Kwa hivyo anaelewa kabisa mashindano haya na vilevile utamaduni. Na kwa sasa tupo katika uwanja wa Yare. Umesema unaitwa Yare.
Okay, maana ya Yare, watu wamesema Yare, lakini Samburu tunasema Yare. Maana yake Yare ni kutafuta. Kwa hivyo nafikiri wakati walikuja hapa kusema Yare hapa ni kutafuta. Kwa hivyo yule mzungu na yule mzee Lewarani ndio alipatia jina naitwa Yare, kuna yani mali kutafuta, pengine walikuwa wanamaanisha kutafuta mali, kitu kama hiyo. Kwa hivyo Yare maana yake kutafuta.
Bila shaka pia ulikuwa umetujuza kuwa wewe ndio uliokuwa umeweza kutoa vilevile uwanja huo ndio watu waweze kufika hapa kuweza kusherehekea.
Ndio wakati nilikuwa katibu wa kaunti, basi wakati walikuja kutafuta mahali ya kuweka ka hoteli kidogo pale, ilibidi kuomba county council by then kuruhusa, ama maana mchanga yote ya kaunti hii ilikuwa chini ya county council. Kwa hivyo mimi nikiwa katibu, basi nilikuwa in charge ya kaunti mzima. In fact nilikuwa governor tu. Kwa hivyo majina tu imebadilika. So sasa ndio walikuwa wameomba, nikapatia eka 3 ya kujenga hoteli pale, na vile vile nikiona kwamba hii sherehe imefana, ndio nikapanua nikapatia ardhi ambayo sasa mahali tunaita Kabal Derby. Sasa hiyo area ndio sisi tumetoa na bado iko chini ya county council, lakini ingekuwa imepanuka, lakini kwa sababu ya population ya watu, watu wameencroach, wamekuja karibu, wamekuja karibu mpaka hata mahali ya kuexpand hakuna. So kulingana na vile population inaendelea na vile hii Kabal Derby inaendelea kupata umaarufu wake, itaonekana kwamba hapa itakuwa kidogo, na hata utaona mwenyewe ikifika saa 6 hivi utakuta kwamba hata watu wenyewe, traffic ya watu itakuwa nyingi kuliko hata ardhi yenyewe. Kwa hivyo kaunti either watafute ku expand hii ardhi ama watafute mahali pengine ya kufaa kubwa ya kufanya event, maana event hii sioni kama ni kitu ambayo ni ya muda, itakuwa kitu ambayo ni permanent katika kaunti hii.
Bila shaka. Na vilevile tupo katika eneo la Maralal. Ulinieleza Maralal inamaanisha nini? Ama ili chimbuko lake ni lipi, limetokana na jina gani la Kisamburu?
Maralal inaitwa na Maralal, maana yake ni nametameta. Kwa hivyo kulikuwa na wakati wazungu walikuja walijenga manyumba pale, na wakati huo sisi Wasamburu hatukujua kitu inaitwa mabati. Kwa hivyo kile tuliona wazungu waliweka mabati, sasa hiyo mabati ilikuwa inagilita. Kwa hivyo ikasema kana kwamba na Maralal maana yake, lakini wazungu wakasema nini? Maralal. Vile vile tulikuwa na mahali ambayo kuna maji inatoka pale ambayo ilikuwa inatoka kwa mawe, na hiyo maji ikionekana kwa mbali vile vile inagilita. So vile vile hiyo kashuka hiyo jina ya Maralal na Maralal. Alafu Samburu sasa wanasema, wazungu wakasema Maralal, bana hawajui kutamka, wanabadilisha majina, basi ikawa Maralal. Lakini Samburu mpaka sasa hivi nasema Maralal.
Sema ambayo inametameta. Na kusema kweli mtazamaji, inametameta. Na hapa mpo tumeweza kukaa, tumezingirwa na manyata ambazo ulikuwa umenijuza zinaitwa lorola.
Ndio hii manjata ambayo mnaona hapa tunaita lorora. Ni mfano ya lorora. Kawaida ile yenyewe ambayo tunafanya kitamaduni ni clan nzima inakuja pamoja, ambayo unaweza ukiona manyumba kama hizi sasa yamejengwa hapa Kisamburu, basi utakuta nyumba inaweza kuwa 100, 200. Kwa hivyo ni kitu kubwa, wanatafuta kiwanja kubwa sana ambayo wanafanyia sherehe, lakini kwa sababu hapa hakuna space, tukasema kwamba wacha tu iwe mfano, yani tukajenga manyumba hapa. Manyumba ambayo unaona hapa, tuna manyumba ya Kisamburu, tuna nyumba ya Wasomali pale, maana wale watu ambao tunaishi na hawa, tuna nyumba ya Waturkana pale, na ukiangalia hapa nyuma unaona nyumba ya Rendile. Kwa hivyo kila mtu iko na nyumba yake na style yake.
Kwa hivyo hiyo lorora sasa ndio mahali ambayo watu wanakuja kukusanyana pamoja, na vile vile hapa unaona hapa oh.
Hata kabla tuende kwenye hiyo nyingine, tofauti za hizi lorola ambazo ziko hapa, hizi manyata ambazo ziko hapa, tofauti yake ni ipi? Ama zote tu zinajengwa kwa mfano mmoja?
Kule huko nyumbani wakati tuna sherehe, basi unajua itakuwa ni Wasamburu peke yao. Kwa hivyo nyumba itakaa vile unaona hii moja hapa, lakini kama kuna sherehe ambayo itafanyika kwa nyumba, basi hiyo kuna namna ya kufanyika, lakini si kujenga nyumba. Kuna matawi ambayo inaletwa kama ni kutahiri watoto, kuna matawi tunaleta ile kama ile olive tree inaletwa na kuweka mbele ya nyumba. Kwa hivyo inaonyesha kwamba hapa kijana ametahiriwa ama msichana ameolewa. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti, lakini sasa kule reserve hatuna makabila mengine, makabila moja ni Samburu peke yao.
Haya, bila shaka pia hapa kwenye upande wetu wa Nikulia, kuna vitu ambavyo vimetengenezwa kwa matawi, sijui ni nini, hebu tueleze.
Hapa mahali imetengenezwa kwa matawi ni mahali tunaita naapo. Hii inakaa kama parliament. Hapa ndio wazee wanakutana kila jioni. Wazee wanakutana hapa, wanalete chakula yao inaletwa hapo, chai inaletwa hapo, na hapo hakuna kitu ambayo inaweza kubalika ambayo sio kawaida. Yaani huwezi kwenda hapo na kunywa pombe, hiyo ni kinyume. Hakuna kitu na hiyo hapo ni kukunywa chai, kula chakula, na wazee wanatoa mashauri yao. Hata vile vile ndani na wanawakisha moto kubwa sana, pengine hata leo jioni watawakisha. Na hapo kina mama hawakubaliwi, wale watu pekee yao wanakubalika ni wazee. Hata vijana ndio wanaweza kuingia, lakini hawezi kukaa kutoa ushauri na wazee. Wazee tu wanatoa maneno yao pale, na hiyo maneno ambayo wameongea ndio itatumika kwa lorora hiyo, kwamba hii ndio sheria wazee wamepitisha. Kusema kwa mfano sasa, kama wanataka kutoa tarehe ya kutahiri vijana, hiyo inajadiliwa kwa hiyo na hapo wanasema sasa itafanywa tarehe saa fulani wakati fulani. Na unajua sisi vile vile tukifanya sherehe hatufanyi wakati hakuna mwezi, tunafanya sherehe wakati tuna mwezi, na sio wakati kila siku. Mwezi lazima iwe even. Huwezi kufanya sherehe tuseme mwezi ikiwa ni moja au siku ya kwanza ya mwezi, ama itakuwa 2, 4, it must be even. Kwa hivyo tunafanya namna hiyo. So giza wakati siku 14 imeisha, 15 imeisha, ambayo giza inaingia, hakuna sherehe inafanyika mpaka uonekane mwezi tena.
Hata turejelee hapo hapo. Inasemekana kuwa unajua watu ambao kwa mara nyingi wameweza kunakiliwa kwenye vitabu vya historia ambao wanatumia anga kuweza kutabiri mambo yao, sherehe zao, sana sana huwa ni Wagiriki, lakini pia Wasamburu wameweza kujulikana kuwa pia walikuwa wanatumia anga kuweza kutabiri wakati ambapo sherehe zao zitafanyika. Hebu tuelezee kwa upana kabisa kama ulivyokuwa umeanza kuelezea.
Ndio sile vile vile sisi tuna sherehe yetu ambayo vile vile hata kama tunasema mvua kawaida tunajua kwamba mwezi wa 4 na kila msimu iko na jina lake. Kwa mfano sasa kama mwezi wa 4 tunaita Gergerwa. Mwezi wa 7 tunajua mvua itatokea, tunaita Lorikine. Mwezi wa 11 kabla climate kuharibika, mwezi wa 11 tunajua vile vile mvua itapatikana na zaidi katika lowlands pande ya Baragoi, Wamba, tunajua pahali gani mvua itanyesha. Hiyo tunaita Tumren. Kwa hivyo hiyo tunaangalia. Vile vile kuna watu ambao wanaangalia nyota. Kuna wazee kama kule, unajua tuna milima moja inaitwa Nyiro. Inaitwa Nyiro huko ile pande ya Baragoi. Hapo ndio tunafikiri Wasamburu wanaamini Mungu yao ndio iko hapo. So hata ukitaka tunafanya sherehe unaanzia huko. Ukitaka kutahiri vijana kuna stages ambayo watu wanapita, na kuna ndume ambayo inauawa na clan moja inaitwa Masula. Hiyo hakuwezi kufanya sherehe yoyote ya kutahiri vijana bila kwenda kwa hiyo milima na kuuawa kwa hiyo ndume juu ya hiyo milima. So ukiuawa kwa hiyo milima, maana tunaamini tunaita kosikosi. Hapo tunaamini Mungu wetu iko. Hata ukiangalia tukifanya sherehe Ijapokuwa hata ukiangalia manyumba hawajaangalisha vizuri, kwa sababu sisi ukitaka fanya sherehe ama hata kufanya mazishi, mpaka milango ya jumba iangalie wapi? Ile milima, iangalie ile milima. Sasa unaona hii inaangalia wrong side, kwa hivyo ingeangalia ile milima, na kama si ile milima iangalie Mount Kenya. So itaangalia tu hizo milima ngapi? Hizo mbili tu. Sherehe yote kutairi, kitu yote kufanyika mpaka nyumba iangalie wapi, au sherehe hata kusikwa kaburi iangalie either that side ya Mount Nyiro ama iangalie Mount Kenya.
Kenya. Bila shaka mtazamaji, huyu amekuwa ni mzee Moses ambaye anatujuza tu zaidi kuhusiana na utamaduni wa Kisamburu na vile vile kuhusiana na sherehe hizi za ngamia ambazo ni za kimataifa ambazo zinajulikana kama The International Maralal Camel Derby. Mtazamaji, kama upo karibu na Samburu, kosa uchekwe, lazima ufike katika sherehe hizi ndipo uweze kujionea na kuamini mambo bayana yanavyotokea. Tunapomalizia mzee, unaweza ukawaambia nini wa Kenya?
Sasa tu kuambia Wakenya ni kwamba hapa Samburu kwa kitu moja nzuri, sasa kutoka Nairobi mpaka Maralal ni lami, na wale ambao wamekuja, kama kuna wengine wamekuja mbeleni kama watu ya KTB na wale wamekuja mara mbeleni, walikuwa wanajua vile tulikuwa na shida. Barabara ilikuwa na shida kubwa sana, hata magari kufika ni shida. Kwa hivyo sasa ni rahisi. Mbeleni tunachukua 12 hours, 13 hours, sasa hivi tunachukua 4 5 hours kufika. Kwa hivyo muje wana wetu wengi wa Kenya wetu ambao hawajui nchi yao, wajue Samburu, wafika Maralal. Na vile vile kunasikia kwamba ati Samburu kuna insecurity. Insecurity si Maralal, insecurity ni huko pembeni, huko mbali mbali. Kwa hivyo msiogope. Asante.
Asante sana mzee. Mzee anaelewa mambo mengi sana ya utamaduni wa Kisamburu, kwani wanasema mwacha mila ni mtumwa, naye hataki kuwa mtumwa. Basi ametueleza mambo mengi kuhusiana na utamaduni wa Kisamburu na vile vile kuhusiana na sherehe hizi za mashindano ya ngamia ambazo ni za kimataifa. Tutaendelea kufuatilia sherehe hizi ambazo zilianza hapo jana tarehe 5 na zitaendelea hadi tarehe 8. Kwa hivyo kama upo karibu, safiri uje hapo uweze kujionea. Kwa sasa na kurejesha studioni kwake Zainab, mie nimekuwa ni wako Sarafina Robi kutoka Maralal, Samburu County.
Sana Sarafina Robi kutoka kaunti hiyo ya Samburu. Bila shaka tumejifunza mawili matatu kuhusiana na hilo mtazamaji, kuhusiana na mashindano hayo ya ngamia ambayo yanaendelea kaunti hiyo kwa muda wa siku 3. Mtazamaji, bila shaka ni manufaa tu yanayozidi kushuhudiwa nchini kuhusiana ama kutokana na ugatuzi. Je, uko karibu na kaunti ya Samburu ama hata hauna mpango wa wikendi hii? Basi jaza tank, jipate katika kaunti ya Samburu, waweza toka na mazuri matatu kutoka kaunti hiyo mtazamaji.